Ni siku hii ya leo ambapo msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha mfalme wa Bongo Flava mwenye zaidi ya miaka 20 kwenye game bila kupotea. Huyu si mwingine bali ni Ali Saleh Kiba, kwa majina mengine akijulikana kama Ali Kiba au King Kiba, atakuwepo pale Dallas, Texas nchini Marekani akifanya tour yake ya Only One King. Ali Kiba ambaye tayari amekwisha fanya show za Only One King katika miji mbalimbali ya USA ikiwemo Manchester, Denver City na Atlanta, Georgia. Anaonekana kuwa msanii wa Kitanzania anayekubalika zaidi nchini Marekani kutokana na show zake kuhudhuriwa na maelfu na mashabiki kutoka pembe mbalimbali za nchi hiyo. Tafadhali, kabla hatujaendelea na story hii, kama bado hujasubscribe channel yetu ya November TV, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Ukifanya hivyo utakuwa umetushika mkono na umetusapoti kwa namna moja au nyingine. Sasa tukirudi kwenye story yenyewe ni kwamba leo inabidi tukusogezee uwezekano wa collaborations ambazo msanii Alikiba anaweza kufanya na wasanii mbalimbali wa nchi hiyo ya Marekani. Tathmini zetu zimebaini kwamba kutokana na ubora wa sauti na melody alizonazo msanii Alikiba, kuna uwezekano mkubwa wa kupata nafasi ya kufanya collaboration na wasanii wenye majina makubwa duniani ambao wanafanya kazi zao za kimuziki wakiwa ndani ya United States of America, USA. Kwa hivyo, kutokana na Alikiba kuwa na sauti nzuri pamoja na kuwa na uandishi mzuri wa mashairi, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya collaborations na mastaa mbalimbali kutoka ndani ya USA akiwemo Rihanna, Justin Bieber, Ne-Yo, Ariana Grande, Nicki Minaj, Lil Wayne pamoja na Jason Derulo. Na tunasikia minong'ono kuwa Alikiba atafanya collaboration na wasanii mbalimbali kutoka USA akiwemo Rihanna, Justin Bieber na Jason Derulo, yule anayefahamika kwa track yake inayojulikana kwa jina la Love Not War. Ifahamike kuwa Robyn Rihanna Fenty ni mwimbaji na actress mwenye asili ya Barbadian. Rihanna ni mwimbaji na mfanyabiashara aliyezaliwa na kukulia kwenye mji unaoitwa Bridgetown nchini Barbados. Kwa mara ya kwanza, safari yake ya kimuziki ilianzia pale alipopata mwaliko kutoka kwa producer au mwandaaji wa muziki kutoka United States of America USA anayejulikana kwa jina la Evan Rogers, ambapo alienda kwa lengo la kurekodi demo tapes. Rihanna alizaliwa Februari 20 mwaka 1988 huko Saint Michael na alikulia huko Bridgetown katika kisiwa cha Barbados. Mwaka 2005 Rihanna alisainiwa kwenye lebo ya Def Jam na alipata umaarufu mkubwa ndani ya muda mfupi baada ya kuachia album mbili alizoziita Music of the Sun ambayo aliachia mwaka 2005 na ile aliyoiita A Girl Like Me ambayo aliachia mwaka 2006. Na album zote hizo zilihamasishwa na muziki wa Kikaribean na zilipanda chati ya juu zaidi na kuingia top 10 kwenye US Billboard ya chati 200. Rihanna alianza muziki rasmi mwaka 2003 na mpaka sasa bado ni msanii maarufu duniani na anayependwa zaidi na watu wengi kutoka katika kila pembe ya dunia hii. Albamu yake ya tatu inayoitwa A Good Girl Gone Bad ambapo aliachia mwaka 2007, ambapo wimbo wake unaoitwa Umbrella unapatikana kwenye hiyo album ya Good Girl Gone Bad ulimpa nafasi ya kushinda tuzo za Grammy na akapata umaarufu zaidi duniani. Rihanna ni mwimbaji wa muziki wa miondoko ya pop, dance na R&B na amefahamika zaidi kupitia muziki wa aina hiyo, na Rihanna amefanikiwa kupata umaarufu na utajiri mkubwa zaidi kutokana na aina hiyo ya muziki anaoufanya. Hivyo basi, Endapo ALIKIBA atapata nafasi ya kufanya naye collaboration na Rihanna, basi hiyo itamfanya ALIKIBA apate umaarufu maradufu zaidi katika tasnia ya muziki, na hiyo ndio mbinu ambayo wasanii wanazitumia ili kujiongezea umaarufu zaidi, kwa sababu ukweli ni kwamba silaha kubwa anayoitumia msanii au anayoitumia msanii kujiingizia kipato ni umaarufu. Wasanii maarufu zaidi ndio wanaoingiza kipato kikubwa zaidi kuliko wale wasanii ambao hawana fan base kubwa. Kwa hivyo tunamtakia msanii wetu Ali Saleh Kiba aka King Kiba kila laheri katika events zake anazoendelea kuzifanya huko nchini Marekani, ili aweze kutangaza muziki wetu wa Bongo Flava na pia ili aweze kulitangaza taifa letu kwa ujumla katika anga za kimataifa. Tafadhali, kama bado hujasubscribe channel yetu ya November TV, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapoachia taarifa mpya. Hii ni November TV. Asante kwa kutusikiliza.